Kutoka Goba, mtaa unaitwa Kibululu, eneo linaitwa Msamvu. Tumekufikishia taarifa hii hapa Kitenge TV. Ni taarifa ambayo ya simanzi kwa kijana Eric ambaye ni mjasiriamali lakini pia ni bodaboda ambaye siku kadhaa zilizopita katika biashara zake, katika kazi zake yalimkuta mauaji eneo la njia nne kule eneo la Tungaraza, na ndipo ambapo mauaji yalifanyika baada ya abiria ambao walimkodi kufika kule, yalitokea mauaji na kuuliwa kijana Eric. Sasa tumekuja hapa nyumbani kwao ambapo ndipo ambapo mazishi yanafanyika kuweza kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki ambao wapo kwenye msiba hapa, lakini pia tutazungumza na viongozi tuweze kufahamu kwamba mpaka hivi sasa ni nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Kipande, balozi wa mtaa wako, na hii ni Kitenge TV.
Msiba umegusa familia.
Naitwa Ivana Adam.
Wewe ni nani kwa Eric?
Tumesikitika sana. Niseme tuna siku za maombi
Eric ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
10 kwa utaratibu wa kanisa letu.
Yes.
Tumeanza tarehe 5, hapa ndio msiba umetokea.
Na Eric mlikuwa mkiishi vipi hapa nyumbani?
Eric mdogo wangu tumeishi vizuri sana.
Kati ya maombi tunaendelea nayo mpaka kwa siku 10 ni kuwaombea
Alikuwa ni mtu ambaye amekuwa akitushauri sana kuhusu mambo ya imani, kumpenda Mungu na pia kujishughulisha sana katika maisha ya kila siku.
dada na familia yako. Nimeona vijana kuja hapa kwa machozi makubwa na familia, tunawaombea. Kaeni. Hizo salamu tumeleta.
Na mpaka umauti unamfika Eric, alikuwa ana mke au alikuwa na watoto wangapi?
Hii hawa tatu ni ujumbe.
Au ameacha watoto wangapi?
Makao yetu yako mbinguni.
Bahati mbaya mdogo wangu hakufanikiwa kupata mtoto wala mke, alikuwa bado.
Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 3.
Na shughuli ya bodaboda alianza kuifanya kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Nijaribu wanasema,
Kwa uhakika zaidi alianza 2019 kama sikosei, mpaka umauti ulivyomkuta.
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo nisingewaambia.
Na baada ya umauti kumkuta, labda jeshi la polisi mpaka hivi sasa limewapa taarifa gani kama familia?
Ameenda kufanya nini? Kutuandalia makao ambako hali kama hii haitakuwepo, na makao ni mengi kwa kila mmoja.
Kwa kweli jeshi la polisi
Mchungaji amesema hapa, ametualika tujiandae kwa ajili ya makao hayo ambayo punde yatateremshwa kwetu.
Pole.
Mungu awabariki na poleni sana.
taarifa zilizotupatia ni kwamba yule mtuhumiwa inayosemekana kwamba alimuua na yeye aliuawa.
Na mwisho wa salamu zetu, tumetoa mchango wetu kidogo kwenye kitabu kile kwa Luka, na Mungu pamoja nasi atupe uvumilivu.
Kwa hiyo mambo mengine hatujapewa kitu chochote, hatujapewa mwendelezo mwingine kwamba kuna kitu gani kinachoendelea.
Dada yangu na wote mlioachwa, tumeandaliwa makao ya mbinguni, na kama alivyosema Eric ametuandaa, tuombe tukutane naye huko.
Aliuawa na nani ambaye alifanya hilo tukio?
Kwa kweli simtambui mimi na mimi yani simjui.
Lakini bodaboda imepatikana.
Inavyosemekana kwamba bodaboda imepatikana.
Imepatikana wapi?
Kwa maelezo niliyopata kutoka kwa askari ni kwamba bodaboda ilipatikana maeneo ya Chalinze.
Naitwa Lilian Benito Mavika.
Poleni sana kwa msiba Lilian.
Nashukuru sana Mungu.
Eric alikuwa ni kijana wa aina gani?
Eric alikuwa kijana mcha Mungu na muda wote katika kazi zake alikuwa akiwa hana abiria, alipenda kupiga nyimbo za dini kupitia simu yake, na alipokuwa akifurahi sana alikuwa anapenda kucheza pale kwenye eneo lake la tukio, ambaye tulizoea kumuita baba mchungaji kwa jinsi alivyokuwa anapenda kutushirikisha neno la Mungu. Kwa hiyo pale kijiweni tulizoea tulimpa jina la baba mchungaji.
Na tukio lilitokea saa ngapi mpaka mauaji yanafanyika?
Tukio hilo limetokea majira ya saa 3 kuelekea saa 4, akiwa ametokea pale Goba Center, akiwa amekodiwa na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, ambao nadhani yeye wakati anawabeba alijua ni abiria tu wa kawaida, labda Mr and Mrs hivyo. Lakini kwa muda mfupi kama wa dakika 20 nusu saa, tulipata taarifa kupitia kwa wengine ya kwamba kuna mauaji yamefanyika kwenye eneo la njia 4 kuelekea maeneo ya Tungalaza ambako ni mtaa wa Matosa. Hivyo sisi kwa haraka tulichukuzana na kuelekea kwenye eneo la tukio hilo. Tulipokuwa tukielekea kwenye tukio hilo, tulikutana na jeshi la polisi tayari walikuwa wameshafika eneo hilo. Tunawashukuru sana kituo cha polisi cha Goba kwa kuwa walikuwa wameshachukua tahadhari ya haraka kwa ajili ya usalama, na hivyo tulimkuta Eric tayari kashakatwa shingo kama mnyama, kama kuku, na alikuwa yuko chini, lakini jeshi la polisi ilitusaidia, wakatupiga kwamba kwa usalama kabisa, wakatoka chini ya ulinzi pale vizuri kwa ajili ya usalama, na pia walimchukua Eric na kumpeleka hospitali ya Mwananyamala.
Na baada ya tukio hilo kufanyika, abiria ambao alikuwa amewabeba Eric na wao vipi, wameshikiliwa kuweza kusaidia jeshi la polisi?
Kwa kweli kwa jibu hilo sahihi halipo, lakini tu kwenye eneo la tukio Tulikuta kuna kanda mbili, kuna kiatu ambacho ni cha kike. Lakini kwa usalama, kwa jibu hilo sahihi, jeshi la polisi wana majibu hakinifu kabisa kwa swala hilo. Lakini na wenyewe bado wanatuambia kwamba wanalifanyia kazi na liko sehemu nzuri kabisa.
Na kuna tetesi zinasemekana kwamba kijana ambaye alichukua hiyo pikipiki watu walimkamata, walimuua, ni kweli?
Kwa kwamba wamemuua, jibu sahihi hatuna. Jeshi la polisi ndo linaweza likatoa jibu hilo. Sisi ambacho tunakifahamu ni kwamba pikipiki imepatikana. Imepatikana Chalinze na tuliambiwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kama pikipiki imepatikana Chalinze, lakini vitu vingine vya kisalama vinabaki katika jeshi letu la polisi. Hivyo nafikiri majibu haya jeshi la polisi
Poleni sana.
Nashukuru bosi wangu.
Waitwa nani?
Naitwa Samueli, ni mwenyekiti wa madereva bodaboda Goba Center.
Wewe ni nani? Baada ya taarifa hii kuwafikia kama kiongozi wa mwenyekiti wa bodaboda hapa, hatua gani ya kwanza kama viongozi mlifanya?
Sisi baada ya kupata taarifa kwamba kuna dereva bodaboda inasemekana amechinjwa, ikabidi tuondoke kwa ajili ya kwenda kutambua huu mwili. Lakini kuna baadhi ya walipofika wakawa wanahisi kwamba anaweza kawa Wagoba, kwa sababu sisi hatukupata taarifa mapema kwamba ni Wagoba. Baada ya kusikiza utetesi, tuna kawaida ya kwenda ili kwenda kujua kabisa huyu ni dereva wa wapi na kumtambua jina lake. Baadhi ya madereva wa Wagoba walipoenda wakamtambua kwamba ni ndugu yetu. Ndipo pale tulipochukua jukumu la kusubiri taratibu za polisi zinavyokuendelea, wakaja wakapima, wakamchukua, wakaondoka naye mpaka hospitalini. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukapewa mwongozo na mapolisi kwa ajili ya kushughulika kupata mwili wa marehemu kwa ajili ya kuja kuuzika.
Matukio haya yalisimama kwa kipindi, bodaboda kukamatwa, kuuliwa na vitu kama hivyo, yamerejea tena. Nyinyi kama viongozi sasa mmejipanga vipi?
Kiukweli sisi kama viongozi na madereva hatuwezi kusema kwamba tumejipanga kwa kipi, lakini wito labda naombi kwa serikali, hebu tutathmini haya matukio yalipopungua na kwa nini sasa hivi yamerudi tena. Issue sana sana ambayo tunaiona sisi madereva, hawa ndugu zetu hawa ambao sasa hivi wanakuja kuturudia tena, walishajiajiri kama machinga, lakini sasa hivi wameshatolewa huko, wamekuja kwenye sehemu nyingine ambayo wanakuja kutuvamia tena, kwa sababu maisha yakiwa magumu, anaangalia upendo mwingine ukwenda kupata hela. Lakini sasa kwenye kuangalia kwenyewe ndio yanatuletea madhara sisi. Sisi ambacho tunakionaga ni afadhali achukue pikipiki aondoke, lakini sio kupoteza maisha ya ndugu yetu. Kwa hiyo serikali wajaribu kuangalia upande wa pili ni namna gani ya kuongeza ajira kwa vijana, kwa sababu hapa madereva bodaboda nilionao, tupo madereva bodaboda karibia 200 kituo kimoja, lakini ndani ya madereva karibia 200 kuna watu ambao wamesoma mpaka chuo kikuu, wengine hawana ajira, wanaona kuishi mtaani sio vizuri, anaona aamue kuingia kwenye bodaboda ajipatie riziki ya familia wale. Kwa hiyo ndio hayo mheshimiwa.
Namna gani mnashirikishwa na jeshi la polisi kwenye ulinzi shirikishi kuhakikisha mnaangalia usalama wenu pia na wakati mko kazini?
Yes, hapo tunashirikiana nao kwa namna hii. Huwa kuna wanatuomba taarifa, tukimwona mtu ambaye tunamhisi sio mwema, tuwape taarifa ili waweze kumchukulia hatua. Na sisi kwa taratibu wetu katika kituo chetu tuna wale watu ambao tumewachagua kama makamanda kwa ajili ya kuchukua watu kama wale, kuwapiga cheni. Baada ya hapo tunapeleka kituoni kwamba ajieleze ni nani na kwa nini anapaki pale na kwa nini anapakia abiria, au mwingine ambaye amekuja kwa ajili ya mazingira ambayo tumuelewi, tunambananisha kivyo, tunapeleka katika vyombo vya sheria, anachukuliwa hatua na anafahamika yeye ni nani.
Kwa ujumla mko wangapi sasa hivi? Na kutokana na hii tukio mmejipangaje?
Wanachama jumla tuko karibia 200, tuko kama 170 na kwa takwimu zilizopo.
Mmejipangaje?
Kujipanga kwetu baada ya tukio hili tukio kwanza limetumiza, na niseme kwamba yeyote atakayetiliwa mashaka, hata kama atakuwa sio sahihi, anaweza akapata madhara, kwa sababu vichwani kwetu sasa hivi kilichojaa sasa hivi ni hasira na maumivu kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo tulichojipanga nacho ni kuchukua tahadhari ya ulinzi kwa yule ambaye tumuelewi, hatumtambui, tuchukue hatua kumpeleka katika vyombo vya sheria ili aweze kutambulika na achukuliwe hatua za kisheria.
wanayo vizuri kabisa.